Wapo nje ya kanisa wanaofuata mwili. Mwili ndio unaweka tamaa ya maisha ya ulimwengu, mwili. Na watu wengine wamejipima katika mwili, wanapoona kwamba wana raha nzuri, wana maisha mazuri kwa jinsi ya mwili, ndipo wanapoona kwamba mimi nimekubalika mbele za Mungu. Anaona hivyo, nimekubalika mbele za Mungu. Na akimuona mtu kama vile mtu anayehangaika hivi kwenye maisha yake, basi wanamuona yule pale yule bwana hapana, anajidanganya tu, mbona anaishi hivi? Kipimo cha mwili. Lakini wewe angalia mahusiano yako, angalia uzuri wako mbele za Mungu, usisikilize wala kuangalia watu wamesema nini, wanakuangaliaje wao. Wewe angalia mbele za Mungu. Na kupungukiwa katika maisha ya kawaida kupo, wala usikuone kubaya. Na ukiendelea kuomba Mungu atakuvusha kutoka pale ulipo, atakupeleka mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema watu wa jinsi ya mwili tunao makanisani na nje ya kanisa. Naenda kumalizia, nitasoma Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hapa tunaenda kuangalia tukio la Lazaro. Lazaro baada ya kufufuliwa na Yesu, ilifanyika karamu, alafu watu wakakusanyika kumshangaa Lazaro. Na kuna mtu mmoja alimwaga mafuta yenye thamani kubwa. Sasa tukaangalia habari za Yuda hapo. Yuda alikuwa mwizi. Yuda alikuwa anatembea na Yesu. Yuda alikuwa mtunza hazina. Alikuwa anabeba kapu la fedha. Inaonekana kule walipokuwa wanatembea Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanapokea sadaka kwa watu mbalimbali, lakini mtunzaji alikuwa Yuda. Lakini Yuda huyo alikuwa anatunza ile fedha akawa mwizi. Lakini yuko na Yesu. Inawezekana tuko ndani tuna mambo yetu mabaya tunayofanya kwa kuangalia mwili, alafu tunajifariji kwamba tunaenda mbinguni, lakini kumbe sio. Yohana 12:1 inasema hivi: basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmoja.